Runinga ya Citizen.
Na sasa tuangazie taarifa inayofungamana na wale waendeshaji nduthi. Serikali ya bodaboda nchini sasa itakuwa inadhibitiwa na sheria kali ikiwemo usajili mpya unaonyesha maeneo maalum ya vituo pamoja na sare za rangi tofauti kulingana na maeneo wanayohudumu. Hatua hizi zinalenga kukabiliana na kuongezeka kwa visa vya uhalifu na uteketezaji wa magari ya watu binafsi na wanabodaboda. Kila kituo na pia kitahitajika kuwa na mwenyekiti ambaye atawajibika na kukamatwa kwa tukio lililotokea eneo hilo husika kwa wanabodaboda wake. Willy Lusige sasa anaarifu.
Siku chache baada ya wingi wa visa vya wanabodaboda kuchukua sheria mikononi mwao na kuteketeza magari ya watu, hususan ajali zinapotokea pamoja na kuhusishwa na visa vya kihalifu, serikali imeamua kupata suluhu la kudumu.
There's no solidarity in the application of law. Law cuts to one individual. Bodaboda moja huyu ndiye amegongwa. Why are we coming in solidarity? Do you want all to face law in solidarity? Law is an individual.
Sasa lazima wawe kwenye kundi lililosajiliwa na wawe na mwenyekiti wa kituo chao cha kuhudumu. Pia watapewa usajili mpya kando na ule wa nambari za NTSA unaoonyesha wanapofanya kazi kuanzia kaunti, kaunti ndogo hadi kituo cha abiria.
Registration inaanza. Now we'll start by mapping out the stages. After that, we'll roll out the registration. Make sure you are registered. If you will not be registered, my friend, pack your things and leave the boda boda sector. Kama gari itachomwa area yako na nyinyi ndio watu wenye wanasimamia area, kutakuwa na crackdown ya kushika each and everyone mwenye ako hapo, ndio mtutolee nani wamechoma hiyo gari.
Waendesha bodaboda kutoka kila kaunti ndogo pia watatakiwa kuwa na sare za rangi maalum ili kuwatofautisha na wahudumu wa maeneo mengine kote nchini.
Isiwe kwamba hii stage iko na color blue, umeenda stage nyingine tena iko na color blue, so that you cannot be able to know hii color blue ni ya stage nyingine ama hii ni ya stage nyingine.
Ila kabla ya kupata usajili huo, watatakiwa kwanza kuwa na leseni ya kuendesha bodaboda na cheti cha tabia njema pamoja na mahitaji mengine ikiwemo bima na kofia mbili.
Mpaka uwe na certificate of good conduct ndio uwe utofautishwe na goons.
Nao wanabodaboda wanalalamika kwamba hawajakuwa wakipata haki, hususan baada ya kugongwa kwenye ajali au kukamatwa na polisi.
So the legal mind is here to stand with the boda boda rider, also support them through the court battles. We have someone here who can come and support you to make sure that you get this justice.
Mseto huu wa sheria mpya ambazo serikali imeweza kuanzisha inasema ina imani kwamba itaweza kudhibiti kitengo cha wanabodaboda ambacho katika siku za hivi karibuni kimeweza kuhusishwa na visa vya kiuhalifu. Willy Lusige.